Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo unayenisikiliza, nataka nikufundishe jambo hili kwa jina la Bwana wa majeshi. Biblia ina haya mambo 10 ambayo umefichwa na watumishi wote duniani. Usipuuze. Biblia ina haya 10. Ukiona kwenye kanisa au kwenye madhabahu au kila mahali, hausisitizwi kusoma Biblia, bali unakimbilia kwenye mafunuo na unabii, jua imekula kwako. Mafunuo si mafunuo yasipoenda na Biblia. Unabii si unabii usipoenda na Biblia. Matamko si matamko yasipoenda na Biblia. Chochote unachokihitaji, njia pekee ni Biblia. Imani inatokana na neno la Mungu ambayo ni neno la Kristo ambalo ni Biblia. Imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo, sio mafunuo, sio kitu chochote. Maisha ya Wakristo wengi hapa duniani wamejikuta wamepoteana, hawaeleweki, wanaharibiwa na giza kwa sababu hatujui siri. Ndio maana Yesu akafundisha akasema, watu ambao walidondoka kwenye udongo mzuri au mbegu ambazo zilidondoka kwenye udongo mzuri ndio ziliweza kuzaa 1, 100, 60 na 30. Lakini wale wengine waliodondoka au mbegu nyingine zilizodondoka ambapo si udongo mzuri zilinyauka na kukauka. Akiwa na maana gani? Mbegu ni neno la Mungu. Kwa hiyo ukikuta hauwezi ukasoma neno la Mungu hapa duniani, utachezewa na kila mwanadamu, utateswa na kila mwanadamu, utaendeshwa na kila mwanadamu, lakini pia utapewa mafunuo na mafundisho ambayo yataharibu maisha yako wewe bila kujua. Unahisi utaenda mbinguni, kumbe unaenda kuishia jehanamu ya moto. Biblia imebeba haya mambo 10, si ya kupuuza hata kidogo. Cha kwanza, imebeba unabii wa maisha yako. Kusoma kitabu cha Yeremia 1:5 anakwambia, nimekufanya nabii wa kimataifa. Hilo hadi Yeremia yupo kwenye ulimwengu huu. Yeremia wa ulimwengu huu ni wewe. Ni mara ngapi umenena maneno ya ushindi? Ni mara ngapi umesimamia maandiko ya kwenye Biblia na kujitamkia? Ni mara ngapi umejitolea unabii kupitia maneno matakatifu ya Biblia? Leo anza kutamka chochote kupitia maandiko matakatifu na kupa uhakika utapata matokeo rahisi na maisha yako yatakuwa ya thamani sana. Una tatizo gani kwenye maisha yako? Mfano, Biblia inasemaje? Kusoma kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 17 na 10, sitokufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Angalia kwenye maisha yako, ni kitu gani kinataka kufa? Ni biashara, ni kazi, ni huduma, ni mahusiano? Yatamkie kwa imani na kupa uhakika yatatengamaa. Kama Yesu aliweza kumshinda shetani kwa neno la Mungu, imeandikwa, wewe leo kwa nini usitumie maneno ya kwenye Biblia kutamka chochote, kujitabilia chochote na kikawa kwa imani? Lakini kitu cha pili, Biblia imebeba ahadi za Mungu. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza, I mean Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20, anakuambia hivi kwamba ahadi za Mungu zote ni kweli tena ni amina. Wakorinto wa kwanza, I mean Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Lakini kitu cha tatu, majibu ya maombi na maswali yako yote yapo kwenye Biblia. Kama mama aliyetokwa na damu alisema moyoni mwake na akapata majibu. Kama Naaman aliyekuwa ana ukoma akapata majibu. Kama yule kipofu, kama Lazaro alifuka. Wewe kwa nini leo usipate majibu kwenye Biblia? Kwa nini leo usiwe na imani kwenye maandiko matakatifu? Kwa nini leo usiache kutembea na mafunuo na ndoto, utembee na majibu kwenye kila neno linalopatikana kwenye Biblia? Lakini kitu cha nne, silaha dhidi ya adui. Waefeso 6:10-20 anakuambia neno la Mungu ni silaha. Neno la Mungu ni silaha, ni upanga. Kwa ukianza kutumia neno la Mungu kama upanga, nakupa uhakika hakuna adui atakayeweza kupenya na kuharibu maisha yako. Lakini kitu cha tano ni ngao na njia ya wokovu, imani. Kusoma pia Waefeso 6:10-20 anakuambia hakika neno la Mungu ni wokovu, limetuokoa, ambaye ni Yesu mwenyewe ametuokoa. Imani imetuokoa. Sita, uhakika wa matokeo. Ukisoma Biblia au Biblia imekupa uhakika wa matokeo. Nikiwa na maana gani? Kusoma kitabu cha Waebrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika, sio mashaka, ni uhakika. Unataka nini kwenye maisha yako? Lazima tufikie hatua baada ya kutembea na hisia za kiduniani, tuanze kutembea na neno la kwenye Biblia. Tuanze kutembea na imani na uhakika, kwa sababu kwa Yesu yote yanawezekana. Lakini kitu cha saba ni upendo, imani na matumaini. Biblia imebeba upendo. Upendo ndo majibu ya kila kitu. Ndio maana akakwambia kwamba ukiwa hauna upendo, hata kama una unabii utaharibika. Ukiwa hauna upendo, hata utoe sadaka gani vipi, hata ujitoe vipi, hakuna chochote kile utakachokipata hapa duniani. Kwa hiyo kumbe Biblia inakufundisha kuwa na upendo, kuwa na imani, lakini kuwa na matumaini, kuwa ni mtu usiyekata tamaa ovyo. Uwe ni mtu wa kupambana mpaka upate yale matokeo mazuri kwenye maisha. Lakini Biblia pia inatufundisha au inakuonesha vipawa vyote vya Roho Mtakatifu. Kisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa 7 na sura ya 13 na sura ya 14, utaonyeshwa wazi wazi vipawa vya Roho Mtakatifu na jinsi vitakavyokusaidia kwenye maisha hapa duniani. Lakini tisa, pia utapata nguvu za Mungu na jeshi lake lote. Utajifunza juu ya malaika Gabriel, Rafael, Mikael. Utamwangalia Roho Mtakatifu jinsi anavyokusaidia kwenye kuomba, lakini pia anavyokusaidia kukuongoza na kukufundisha. Lakini pia anakufundisha jinsi Roho Mtakatifu anavyougua akikuombea kulingana na mapenzi ya Mungu. Lakini pia utajifunza nguvu za Mungu, namna unavyoweza kumpinga shetani, unavyoweza kumwangamiza adui. Lakini pia utajifunza juu ya masherafi, makerubi, wazee 24 na wenye uhai wanne. Lakini 10 na mwisho, Yesu Kristo utamjua kiundani zaidi na utukufu wake, kifo na ufufuko wake, na jinsi alivyopanga kubeba msalaba wako na kubadili hatima ya maisha yako. Lakini pia tunamjua jinsi Yesu alivyo, anavyofanya kazi na jinsi tunavyomtegemea maishani mwetu ili tuweze kustawi. Ndio maana maandiko yanasema kwamba pasipo Yesu hatuwezi jambo lolote. Maandiko yanasema kwamba kwa Yesu yote yanawezekana. Lakini pia anakuambia pasipo imani hatuwezi tukampendeza. Kwa hiyo tutaweza kujua Adonai, tutaweza kujua majina tofauti tofauti ya Yesu: Adonai, Yehova, Yahu, Yeshua, Masihi, Emmanuel, Christ Jesus, Mpakwa mafuta. Kwa hiyo haya yote unayapata kwenye Biblia. Sasa swali langu nataka nikuulize wewe, umeshaanza kusoma Biblia? Ni lini utaanza? Kama usipokuwa ni mtu unasoma Biblia, utachezewa kirahisi na wachawi, utaharibiwa maisha yako, utateketezwa kirahisi, imani yako haitoweza kujengeka, kwa sababu imani huja kwa kusikia neno la Kristo, na neno la Kristo linapatikana kwenye Biblia, siyo sehemu nyingine. Na mimi leo nataka nikwambie, yale mahubiri unayoyasikiliza kwa watumishi hayawezi yakakulisha chakula ambacho kitakusaidia uje uende mbinguni. Usipochukua hatua leo, unapotoka kusikiliza mafundisho, unapotoka kanisani, hakikisha unapata muda wako wa kujitenga na kusoma neno, kutafakari neno na kuanza kuliishi neno. Usilisome kama gazeti, anza kupractice na kuliishi kwenye maisha yako, na kupa uhakika utamwona Yesu akibadili hatima ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Yesu anawapenda Kuliko kitu chochote, I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen.